Dozen Selection.
Nimefuatilia kazi zake, nimeingia kwenye kumbi ambazo anaendesha. Yeye ananizidi mimi followers. Ana followers wengi kwa sababu huwa akiigiza watu wanataka waone maigizo kwenye Insta yake. Kwa hiyo kupitia watu kutaka kuona maigizo kwenye Insta yake, ametengeneza followers wengi. Lakini tukiingia kwenye ubora wa kazi, shughuli inakuwa imepoa, watu wamekaa wanashangaa tu. Muda mrefu watu wanautumia kuchati badala ya kuangalia shughuli inavyoendeshwa. Mimi nikiingia kushika mic pap, unaweka simu pembeni, unazima data kwamba ngoja nione shughuli inavyokwenda. Ndani ya time by time watu wanacheza, wana dance, short and clear, matukio yamepangiliwa, watu wanasahau shida zote za maisha kwa sababu MC Danny FM ameshika mic. Watu wanaondoka wameenjoy. Pamoja na Watanzania wote, wana Dar es Salaam na dunia nzima kwa ujumla. Naitwa MC Danny FM, mzee wa kukiwasha. Nimewaiteni waandishi wa habari ili tuweze kutambua juu ya ujio wa MC Danny FM ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama nilivyojitambulisha, naitwa MC Danny FM, mzee wa kukiwasha. Nimeingia rasmi jiji la Dar es Salaam mwaka huu 2023. Naomba muitunze kumbukumbu ya mwaka niliyoingia na mabadiliko mtakayoyaona juu ya utendaji kazi wa ma-MC walio ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Moja kati ya jambo ambalo limenileta katika mkoa huu wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam ni pamoja na utendaji kazi wa baadhi ya ma-MC ambao wamekuwa wakifanya kazi tofauti na kazi inavyotakiwa kufanyika kazi. Swala la muda, nimepokea malalamiko mengi nikiwa mkoani. Mimi ninafanya kazi mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, pamoja na mkoa wa Mbeya, wilaya zake zote, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Songwe, Tunduma. Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi baada ya wale wageni waalikwa ambao hukutana na mimi pindi nafanya kazi, wakishangaa ule ubora wa kazi ambao nimekuwa nikifanya pale ambapo wao wako ukumbini. Wananiambia kwamba Dar es Salaam kuna ma-MC ambao huwatoa wageni waalikwa mpaka saa 8 usiku. Sasa unawaza ma-MC, unaanza shughuli on time, unaipeleka shughuli mpaka saa 8 usiku, wageni waalikwa wanalalamika, wewe unaongea tu, unaongea tu pale mbele. Hiyo ni sababu kubwa imenifanya nije Dar es Salaam kuweka utofauti kati ya ma-MC waliokuwepo ambao wameizoea kazi badala ya kufanya kazi, na mimi MC Danny FM ambaye nitauonyesha utofauti wa kuhakikisha shughuli inafanyika kwa kuzingatia zile taratibu za sherehe. Mtu anatakiwa akiwa kwenye sherehe enjoy, zile stresi zote zilizojaa moyo wake zitoke kwenye moyo wake. Mtu akiwa ndani ya ukumbi ahisi kabisa sidaiwi hata kama na mkopo. Mtu akiwa ndani ya ukumbi ahisi kwamba madeni yote ya sijui luku, sijui bili za maji, sijui sakosi imefanyeje, anahisi kabisa he or she is comfortable kwa sababu ya ule ubora wa MC anaendesha ile shughuli. Lakini unakuta MC unaivuta sherehe imepoza kama semina, kumbe unaendesha sherehe. Na hii imetokana na MC wengi kuingia kwenye kazi ya UMC wakati si kipaji chao, si talent yao, wameingia tu ili wapate hela. Sasa mimi MC Danny FM sijaja Dar es Salaam kutafuta hela, mimi nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi. Kuna ma-MC ambao hawawezi kuendesha sherehe mpaka alewe. Yaani yeye ili aendeshe sherehe eti lazima anywe kwanza. Matokeo yake huharibu kazi za watu. Watu wamegharamia shughuli, wameandaa vinywaji, wameandaa mapambo. MC anakuwa wa kwanza kuanza kuchukua vinywaji kabla ya wageni waalikwa, analewa kabla ya sherehe. Nimekuja Dar es Salaam kuwaelekeza, kuwafundisha namna kazi inavyotakiwa kufanyika. Lakini pia kuna ma-MC ya Dar es Salaam, nimepata taarifa, kuna ma-MC ambao wao wanatumia sana zile habari za kuhakikisha kwamba eti akiwa ndani ya ukumbi basi wale wote watakaokuja ukumbini wamependeza, Atahakikisha amechukua namba zao wote, na kesho anaanza, naomba tuonane. Mimi ndo nilikuwa MC wenu siku ya jana, naomba tuonane. Kuna ma MC Dar es Salaam nimepata taarifa ni wazinzi. Anaingia ukumbini, watu wamependeza, watu wamepiga smart, wamepiga makeup. Basi yeye anaendesha sherehe huku anahangaika kuchukua namba za wageni waalikwa ili tu kesho, si kwamba anachukua ili eti awasiliane naye kwa habari ya kazi, ila anachukua kesho anaweza kusumbua wageni waalikwa. Nimepata taarifa zao, siwezi kuwataja majina, lakini waandishi wa habari, kadiri tutakavyoendelea kuishi ndani ya jiji la Dar es Salaam, nitawataja ma MC wazinzi wote ndani ya jiji hili ambao huchukua namba za wageni waalikwa na kuanza kuwasumbua baada ya sherehe. Nimekuja kuambia ya kwamba amekuja MC Danny FM ambaye anafanya kazi kwa kiwango na ubora bila kuhangaika na mamets. Kuna ma MC wanahangaika na mamets. Mamets wamependeza, anamaliza shughuli ameshachukua namba za mamets wote, kesho anaharibu watoto wa watu eti kwa sababu ya ile brand yake ya UMC. Nitahakikisha na uweka utofauti kwa kufanya kazi yenye kiwango na ubora.